Kwingineko ni kwamba mgogoro umezuka kwa kipande cha ekari 30 ya ardhi huko Sabaki, kaunti ya Machakos. Wakazi wamedai kuwa ipo njama ya mabwenyenye kulinyakua shamba hilo kupitia njia za mkato. Hii ni baada ya polisi kufika mahala hapo mapema leo pamoja na kundi la vijana walioanza ubomozi.
Hiyo tumekataa.
Kwa mbio tuko hapa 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 hapa. Leo tumalize.
Usikuwe na wasiwasi na wao.
Naona vile anaonekana mzuri.
Sisi tunataka amani, sababu rais yetu pia anataka amani, na mali mtu ameshaishi mwaka kama bila anaona na watu wamejenga, watu wameishi, nafaa achunguze kwa amani bila watu kumwaga damu, sababu tulishangaa watu wamekuja pale wengi sana kutoka mali mbali ambao si watu wa area hii. Hiyo jambo imetushangaza sana, imefanya hata tunaishi na watoto sasa kwa nyumba na hofu, na mimi niko na familia kubwa na watu hapa wengi. Kwa hivyo hatutaki vita.
Shida yangu ni hele OCPD Kadri walisumbua kila wakati, walikuja sisi wanakaa kwa hii mwaka shamba mwaka 40 wamekaa na watoto wanaishi hapa, na yeye ilikuja kula siku walikuja kutaka kubomolewa ule watu yetu, na sio haki. Siku ya leo akaleta watu kutoka Kasarani na Dandora na watu Mungiki, akaleta watu zaidi ya 200 na lori mbili. Walikuja saa 2:30 hapa, anataka kuhamia hiyo watu yetu. Alipika watu kwa tia gasi ule watu wanaishi kwa boma na hawa wana watoto.
Tuko na shamba hapa, tumenunua hii shamba for so long, na sheria inasema kwa kila Mkenya na haki ya kumiliki shamba pale lolote. Na hii story ya OCPD Catherine kila mara anatubabaisha hapa. Tuna appeal Minister of Interior, DPP Office, Office of the President wachukue hatua kali iwezekanavyo haraka tena. Juu maanake.